Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Asante sana. Excellencies and all the leaders, all protocols observed. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya kufika katika kanisa siku ya leo, kubarikiwa pamoja na sisi wote. Mheshimiwa Rigathi, I want to make this confession. Leo mimi sikuwa nakuja huku. Nilikuwa huko nyumbani Kitui na nilikuwa na hafla kama nne hivi in three constituencies. Lakini asubuhi, party leader, vile nimeamka nikakuta three missed calls from my party leader. Vile nimepigia simu akaniuliza niko wapi, nikamwambia niko Kitui. Akasema, "Hapana, you are not supposed to be in Kitui. You are supposed to be in Murang'a." Akasema, "Sasa ukiwa Kitui kwenda Murang'a ni karibu hata kuliko mimi niko Nairobi. Nikifika Murang'a nikupate Murang'a." Sasa mimi nimekuja mbio, bahati kidogo amefika mbele yangu, lakini nimefika. What am I saying? Mimi nataka niseme kwa viongozi na wale ambao mnaitisha viti, nimeona hapa watu wengi sana. Without loyalty to your party leader, let me just be honest with you. Without loyalty to your party leader, then your leadership is useless. Kama wewe huwezi ukaheshimu kiongozi wako, basi hata wewe usingojee kuheshimiwa, itakuwa ni vigumu, si ndio? Party leader wa DCP, you know, ukituona sisi hapa, you know, when we say we will stand with you, that's all we mean. I mean, hakuna kitu kingine inamaanisha, inamaanisha tu hivyo. We will stand with you because we have been given proper direction by our party leader that huyu ni cousin yenyu, huyu ni ndugu yenyu. Nikiwaambia tunatembea pande hii, hiyo pande ndio tunatembea, tunatembea huko. So tumesikia tukiwa kule nyumbani, kuna watu ambao wameanza kutoa vitisho kwa DCP leader, ati wanataka kushika yeye, sijui wanataka kufanya nini. I want to make it very clear nikiwa hapa Murang'a. There are things you can attempt to do na ujiingize kwa shida ambayo wewe mwenyewe you can't even deal with. President Ruto and your government, we told you, yani in humility, we told you, usiguze mlima. You know, we just said, usiguze mlima. Na wao wakajifanya wanajua. Wakakuja wakaguza mlima. From the day waliguza mlima mpaka leo, hata hawajui wanaenda pande gani. Maneno yamekuwa magumu. And now you see what has happened after wameshika mlima. The mlima has become even bigger. Imeteremka mpaka, no, Mount Kenya South. Tuko hapo ndani. Imeteremka mpaka hata huko coast kwa bahari. Yaani mlima imekuwa kubwa na imeteleza hata zaidi. We want to tell this government that if they are looking for people to arrest, then they know the people to arrest and not these leaders here. Hawa viongozi wako hapa, and you know, mimi, wachungaji, mimi ni mzee wa kanisa pia. And I want to make it very, very clear from the pulpit. Ruto and your government, just dare touch one of the principles here. Just dare touch on the principles here. Kwa sababu hawa watu ile kitu wamefanya, wanaongea sauti ya Wakenya. They are telling you that you have messed the economy. They are telling you that things are bad. They are telling you That they have a very serious agenda to get you out of government, to fix this country and to fix this economy. Kwa kusema hivyo, sio matusi. Kwa kusema hivyo, you can't arrest them. Lakini kwa sababu nyinyi hamsikii, you can go ahead, do what you want to do. Whatever happens, I leave it for you and the people of Kenya. I thank you and God bless you. Asante sana.
Asante sana Seneta Wambua. Mchungaji, ulipoanza hii ibada ulibariki ndoa moja hapa ili wawe wamebarikiwa.